Mimi naitwa Ezekiel Mtoyero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Freeman Mbowe ametangaza kujiuzuru kufanya siasa endapo Chama cha Mapinduzi CCM kitashinda angalau kiti kimoja tu cha jimbo ndani ya mkoa wa Kilimanjaro wenye majimbo 9 ya uchaguzi. Mbowe ametangaza ahadi hiyo Julai 5, 2024 wakati akizungumza na wakazi wa Maore, wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro kwenye mwendelezo wa mikutano ya hadhara ya chama hicho inayolenga kufikia mikoa yote ya kanda ya kaskazini ikiwa ni mwendelezo wa operation ya Plus 255 katiba mpya, ambapo amesema msingi wa kuweka ahadi hiyo ni kutokana na ukweli kwamba mkoa wa Kilimanjaro na kanda kaskazini kwa ujumla wake Chadema imekuwa nguzo imara mara zote. Ametolea mfano uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambapo Chadema chini ya mwamvuli wa Ukawa, umoja wa katiba ya wanachama waliohusisha vyama vingine vitatu wakati huo wa CUF, NCCR Mageuzi na NLD, vyama vya upinzani vilishinda majimbo 7 kati ya 9 ya mkoa wa Kilimanjaro. Ametaja majimbo yaliyochukuliwa na upinzani kwa kuwa ni pamoja na Same Mashariki, Rombo, Vunjo, Moshi Vijijini, Moshi Mjini, Hai na Siha, huku CCM ikiambulia majimbo ya Mwanga na Same pekee. Hivyo kutoa wito kwa wakazi wa Same na mkoa wa Kilimanjaro kwa ujumla wake kujipanga sawasawa ili kurejesha heshima hiyo kwa kuhakikisha wanashinda sehemu zote kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa baadaye mwaka huu 2024 na uchaguzi mkuu wa mwakani 2025. Kuhusu mkoa wa Arusha, Mbowe ameeleza kuwa katika uchaguzi mkuu wa 2015 Chadema iliibuka kidedea kwenye majimbo 6 kati ya 7 yaliyoko mkoani humo, ambapo CCM iliambulia jimbo moja tu pekee ambalo ni la Ngorongoro, jambo ambalo amedai kuwa haoni dalili za CCM kushinda tena kwenye jimbo hilo kwa kuwa wakazi wa Ngorongoro wameahidi kuipigia kura Chadema kutokana na kile kinachodai kuwa shukrani ya chama cha tawala cha CCM na serikali yake baadaye kuchaguliwa ni kuwahamisha watu wa kijamii ya Masai kutoka kwenye eneo lao la asili na kuwapeleka Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Aidha, kwa upande wake mkoa wa Tanga, Mbowe ameainisha kuwa mkoa huo umekuwa ngome ya CCM kwa miaka mingi, kwani katika majimbo 12 ya uchaguzi yaliyomo mkoani humo CCM ilikuwa ikishinda majimbo yote. Hata hivyo, amedai kuwa kufuatia mikutano 72 walioifanya hivi karibuni kwenye mkoa huo, tathmini ya Chadema inaonyesha kuwa majimbo pekee ambayo CCM inaweza kushinda ni matano tu, huku Chadema ikiwa na uhakika wa kunyakua majimbo yote yaliyosalia ambayo ni majimbo 7. Mbowe ametoa wito kwa wakazi wa Same, mkoa wa Kilimanjaro na kanda kaskazini kwa ujumla wake kuhakikisha wanashinda chaguzi zote zijazo, yaani kuanzia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, baadaye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kuanzia kwenye viti vya madiwani ili waweze kuunda halmashauri, wa bunge na hatimaye nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kile alichodai kuwa chama hicho kinaenda kuunda serikali baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini walio wengi pia akawa ametoa maoni yao kuhusiana hii ahadi ambayo ameizungumza Mbowe kuhusiana namna ambavyo kama endapo atakuwa ameshindwa hata jimbo moja basi ataweza kujiuzuru. Mbowe aliwahi kusema mwaka 2015 kwamba CCM ikishinda atajiuzuru mwaka wa 20 huo sasa ni mwenyekiti. Aliwahi kusema tusipopata katiba mpya mwaka 2025 chama chake hakitoshiriki uchaguzi mkuu 2025. Imekuwaje tena anawaza kushinda? Hizi bambo tumwachie bwana. Mtu mwingine anasema siasa imelengwa kurejeshwa na ile ya Chadema sawa. Sasa Chadema wakirejeshewa heshima kupitia sanduku la kura, ni nini kinafuata? Kwa maana Kilimanjaro heshima kwao baada ya heshima. Hayo ndo macho, akili na malengo ya wanasiasa wakiwa wanahitaji kuweza kupata kura. Hata mtu mwingine pia ametangaza kujiuzuru kufanya siasa endapo Chama cha Mapinduzi CCM kitashinda angalau kiti kimoja, basi hiyo ni fedheha kwa watu. Mwingine anasema huyo hayupo serious mwenyekiti, sehemu amesahau kilichofanyika 2020, vipi kikifanyika tena itakuwaje? Mtu mwingine anasema hii ahadi na inaitunza, tuombe Mwenyezi Mungu atujalie uzima na afya tele. Mwingine anasema tele kwa njia ya video tuone muktadha aliyosema, maana kama akasema hivi atakuwa potoka nini sijui. Mwingine anasema kama ametangaza kujiuzuru bila masharti yoyote ningekuwa yuko serious. Sasa mtu akisema atajiuzuru kama jua halitachomoza ni uhuni tu, sawa na kusema nitajiuzuru iwapo CCM itashinda hata kiti kimoja Kilimanjaro. Kuhusu kujua CCM itaposhinda itatangazwa kuwa mshindi. Mwingine anasema huyu aliyetoa ushahidi nyinyi sijui ndio zile mambo ya kuweza kunywa halafu ukawa unaropoka tu. Mwingine akasema Freeman Mbowe kiongozi wangu na shauri usiape sana, maana tunajua CCM hapo tayari hata kuua ili waone unavyoanguka kwa kweli. Mwingine akasema kwamba ajiuzuru tu kuanzia sasa, si wa Tanzania tunasema CCM mbele kwa mbele na sio Chadema. Mwingine akasema kila mmoja wetu ana haki ya kutoa ndoto hata kama ni ndoto ya mchana. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo Freeman Mbowe alikuwa ametoa hii maoni yake ama ndoto yake kuhusiana na namna ambavyo kama endapo basi CCM itashinda katika jimbo la Same kule ataweza kujiuzulu. Je, hiki ni kipoje kwa upande wako mtazamaji wa Baharia TV? Tupatie maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya kuonekana kwamba Mbowe amekuwa akitoa ahadi nyingi, lakini amekuwa sio mtu wa utekelezaji, na walio wengi wanatamani kuona basi anaweza kutekeleza kile ambacho amekuwa akikizungumza mara kadhaa, huku walio wengi wakiendelea kusema basi hiki ambacho anakizungumza kiwe ndio fundisho ama kiwe ni msingi wa kweli na mlolongo mzito wa kuweza kuhakikisha basi haya yote yamekuwa yakiendelea. Sasa ikumbuke kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikifanya mikutano yake kwenye kanda ya Kaskazini, ambapo kanda hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameendelea pia kusema kwamba wataruka na chopa ambayo imeendelea mpaka hivi sasa wameweza kufanikiwa kufanya mikutano 100, mikutano 6 katika jimbo la kule Tanga, huku akisema kwamba watafanya mikutano 105 ambayo mikutano hiyo itaweza kufanyika katika kanda ya kaskazini ikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya kaskazini Godbless Lema, lakini pia mwenyekiti wa Chadema taifa ambaye ni Freeman Mbowe, ikiwa mara kwanza waliweza kuzindua mikutano yao ilikuwa ni Juni 22 mwaka 2024 akiwa na makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu ambaye pia na yeye aliweza kuzindua rasmi hii mikutano ambayo ni Operation Plus 255 ambayo inaweza kukijenga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku walio wengi wakitamani kuona namna ambavyo Chadema wakiwa wanaendelea kuweza kugangamaa kwa ajili ya kuweza kukikomboa chama. Na ikumbukwe Arusha ni moja kati ya ngome kubwa sana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hata kanda ya kaskazini ni ngome kubwa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi. Mimi naitwa Ezekia Mteru kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.